Ingine sasa leo niliahidi ni unabii, lakini katika kitabu cha Mwanzo tunakwenda kujifunza kisa cha Kaini na Habili. Mnawajua? Mliwahi kuwaona? Wanafanana namna gani? Hamjui? Sasa leo ni kisa cha Kaini na nani? Na Habili. Tuombe. Baba, kwa neema hii tena tufunulie uwezo wako katika somo la leo. Kila mmoja akubali mwito wako na chukue msimamo kwa ajili ya watu wema katika jina la Yesu. Amen. Kaini na nani? Walikuwa watoto wa nani? Wa Adamu na Eva. Mtoto wa kwanza aliitwa, wa pili Mbo batemo wanajuaka desine, ndio kazi yao tu. Ukweli habana, lakini dese ni wa kwanza kudunia, si ndio? Na ndio hizi dese zilitosha kunani yao. Ile kitu anaiwezaka na atu Seigneur tutone. Tuwashukuru kwa madese zao, si ndio? Na wengine tuwashukuru kwa mambo yao, basipake na waporoto tuwashukuru kupiga ngoma, madrumu, ile kazi banaiwezaka na kucheza. Na wadive tuwashukuru kwa nini? Kwa kuhubiri, kwa uwezo wa kuhubiri Injili. Na nyimbo tunajua imba dunia nzima inajua Wasabato wanajua kuimba vizuri. Kila mtu ukimuuliza, hata Muislamu anajua Wasabato kwa nyimbo usikuyekuye. Sasa Kaini na Habili tunasema ukweli wa ajabu wa nyakati zote. Kuna visa ambavyo tunajifunza tunafikiri vimemalizia kule, na kumbe kuna kitu kingine vilikuwa vinaashiria. Wakati Adamu aliumbwa na Eva wakaweka bustani ya Edeni, wakafanya dhambi. Mungu alifanya namna gani? Aliwafukuza. Lakini alipokuwa anawafukuza akawaambia katika Mwanzo sura 3 mstari wa 15, twende. Bo kisa hiki ni 4 verset mpaka 15, lakini hapa ndio tunakwenda. Ahadi ambayo Mungu aliwapatia ni ahadi gani? Nami nitaweka uadui kati yako, hapa naambia nyoka, na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na utaponda nini? Tuliona yule mwanamke ni nani? Ni Eva, lakini akiwakilisha nini? Kanisa ambalo lingezaa mkombozi. Na huyu mkombozi ambaye ni kizazi cha mwanamke angeumwa nini? Kisigino. Waliojifunza mpango wa ukombozi, Yesu aliumwa kisigino siku gani? Kama mnakumbuka, ilikuwa ni leson ya mardi passé. Sema namna gani? Aliumwa kisigino siku gani? Wakati alikufa wapi? Msalabani. Pale ndipo kisigino kilifanya nini? Ubarikiwe sana dada yangu. Sasa joka naye lazima apondwe nini? Kichwa. Lakini ni baada ya miaka 1000 ametupwa wapi? Motoni. Sasa hawa walipoendelea, Adamu aliposikia haya mambo, wao walijua waziwazi ya kwamba kuna yule atakuja kuwakomboa katika nini? Dhambi walikuwa wameifanya. Na wakaamini, wakatumaini ya kwamba mtoto atakayemzaa ndiye atakuwa nini? Mkombozi. Ilikuwa vile mwisho wake walizaa. Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza nasema namna gani? Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Pale sawa, pale sawa. Hatujasoma verse. Inasema Adamu akafanya namna gani? Akamjua Hawa, wakuwa mmeelewa maana yake. Akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa nani? Kaini. Akasema nimepata mtoto mwanaume kwa nani? Kwa Bwana. Akamweza akamzaa ndugu yake nani? Habili, au nyinyi mnasema Abel. Sasa hizi Biblia tunazozitumia hii ni Kiswahili sanifu.
Ndio maana natumia neno Habili, na neno Habili ni lugha ya Kiarabu. Maana yake Abeli wetu tunajua si, lakini wao wanatumia neno Habili. Sasa Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa nini? Mkulima ardhi. Twende. Hawa kuna vitu ambavyo viko hapa. Hili tukio tunaloliona hapa, tunaona kwamba walipozaa mtoto wa kwanza walimuita nani? Maana yake nini? Sema nimepata mtoto mwanaume kwa nani? Kwa Bwana. Kwa usemi mwingine ni mtoto aliyezaliwa kwa ahadi ya nani? Ya Bwana. Akalelewa, akakuzwa, akafunzwa kwa jina la nani? La Bwana. Hata ukisoma tafsiri zingine zinasema kwamba nimezaa mtoto mwanaume Bwana. Tuko pamoja? Wakitaka kuonyesha kwamba kwa kuwa walikuwa wameamini ahadi ya mkombozi atakayekuja, huyu Kaini ndiye amekuwa nani? Mkombozi. Wakamuita Bwana. Lakini ilikuwa vile. Na tangu Adamu, ukisoma Ezekiel chapitre 3, tangu Adamu inasema kwamba kila wakati familia ikizaa mtoto wa kwanza wanajua wamemzaa nani? Mkombozi. Halafu watu walikuwa wanashangilia, wanafurahi. Ndio maana tunasoma katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasema tumepewa mtoto mwanaume, utawala wa kifalme utakuwa juu. Yaani wanashangilia. Lakini ilikuwa vile? Hapana. Sasa hawa watoto walifundishwa kazi ambazo walikuwa wanazifanya. Usikimbie. Nataka waende pamoja. Biblia imetuambia kwamba Kaini alikuwa anafanya kazi gani? Tuko pamoja? Verse 1 na 2 ilisema Kaini alikuwa anafanya nini? Alikuwa mkulima na Habili alikuwa nani? Mchungaji. Swali. Abeli hakuwa na mashamba? Eh? Dunia yote ilikuwa ya. Nilisema kwa sehemu nyingine, kama ni mchungaji hatachunga kondoo bila kuwa na shamba kwa kuchungia. Kwa hivyo ina maana kwamba hata Habili mwenyewe alipochunga kondoo, lakini bado alikuwa anafanya nini? Analima. Maana walikuwa wameoa dada zao, sasa lazima wapatie na chakula. Wataishi tu kwa kula nyama. Kwanza walikuwa hawali nyama, wangeishi namna gani? Hata na Kaini alikuwa na mifugo, na ndio maana wakati ulipofika wakaenda kila mtu kazi yake, alitambua Mungu ndiye anayefanya nini? Anayetoa. Maana kama atalima mazao yanaota, yanaleta mimea na matunda, anajua aliyesaidia iwe hivyo ni nani? Ni Mungu. Habili naye wanyama wakizaa, anajua aliyefanya kazi ni nani? Sasa wakawa wamefundishwa kazi ambazo watakuwa wanazifanya kupitia mimea na kupitia mifugo. Kaini alitoa mifugo na Habili naye akatoa nini? No, Kaini alitoa mbegu na Habili akatoa nini? Verse ya kufuata Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 na Mwanzo sura ya inasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya nini? Ya ardhi sadaka kwa nani? Kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili. Kutakabali, neno takabali, yani kukubali, ni Kiarabu tu ndio iko pale. Maana yake Bwana akamkubali Habili na nini? Na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukafanya namna gani? Ukakunjamana. Kitu gani kilitokea? Tuendelee. Wako pale vijana wawili, muona kila mtu kila ambacho ameleta, kila mtu ana yake. Nimesema matemo, Mungu awabariki kudese. Kaini yuko pale, Kaini yuko pale na mazao ya nini? Ya nchi.
Na mwingine yuko pale na wazao wa nini? Wa wanyama. Hawa watoto walikuwa wamefundishwa tangu utoto wao. Tuendelee. Na walichofundishwa ilikuwa ni kitu gani? Kitu cha kwanza, walifundisha kutoa sadaka kwa ajili ya msamaha wa nini? Mkumbuke tulijifunza katika anguko la mwanadamu, ilikuwa ni leso ya Lendi, ilisema kwamba wakati walifukuzwa wako mbali ya Edeni, Adamu alikuwa anakuja na watoto wake mbele ya Edeni, wanafanya namna gani? Wanaabudu pale, na ikiwezekana wanatoa sadaka zao. Kwa hivyo Kaini na Habili walijua kwamba lazima wamtolee Mungu nini? Sadaka. Kwa hiyo walitoa sadaka za dhambi, kutoa sadaka za shukrani, kuwa watu wema na mengine mnaangalia pale, kutia Mungu, kuwa wakarimu na kutembea katika njia zinazompendeza nani? Na hizi sadaka walizozitoa, walijua kila kitu watakachokifanya lazima wawe watu wenye kuwa na ushuhuda mzuri mbele za nani? Mbele za Mungu. Walijua kuna masaa ya kutoa. Tuendelee pamoja kufuata. Walijua kuna masaa ya kutoa. Kuna saa ilikuwa ni ya saa 3 na saa ilikuwa ya saa ngapi? Ya saa 9. Saa 3 asubuhi, mbona ni vitabu vya roho ya nabii pale, ilikuwa ni kutoa sadaka za shukrani. Jioni wanatoa sadaka za nini? Za kumsamaha wa dhambi. Ndio maana mnajua kisa cha Ayubu. Alikuwa anasema namna gani Ayubu sura ya kwanza, ya kwamba yeye alikuwa anafikiria kwamba watoto wake kule ambako walishinda wanafanya nini? Kwa hiyo ikifika saa 9 mwanaume anakwenda anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Kwa hivyo walijua saa 9 ni saa ya kutoa sadaka. Lakini swali, hizi sadaka walizoleta zilikuwa nzuri zote au hapana? Si kisa cha Kaini tunakijua chote sote hapa. Kuna mtu anajua Kaini na Abeli? Tumejua. Wote waleta sadaka. Mmoja analeta mnyama, wengine analeta nini? Matunda. Swali, matunda ya Kaini yalikuwa mazuri, yalikuwa mabaya? Mwanze kubaliana. Wamama wamesema ni mabaya, wengine ni mazuri. Tuseme tena mara moja. Matunda yalikuwa mazuri, yalikuwa mabaya? Mbarikiwe sana. Kosa halikukuwa katika kile walichokileta. Kaini alijua ni saa 9 angeleta mnyama kwa ajili ya dhambi zake, lakini akasema hata nikileta mazao ya nchi hakuna shida. Kwa njia ile akawa ameleta sadaka iliyo nzuri tena ya kupendeza, lakini kosa likawa ameitoa wakati usio. Zamani tulikuwa tunafundishwa, oh, alitaka mazao ya kuoza. Ile ilikuwa ni uongo tena sana. Maana Biblia inatuambia ameleta malimbuko ya mazao, yaani ile matunda ya kwanza. Sasa ingekuwa ya mbaya. Hapana. Kwa hiyo huyu Kaini alifanya kitu ambacho kilikuwa kinastahili, ila akakifanya kwa wakati usiokuwa wake. Ndio maana utaratibu katika mambo yote unafanya nini? Unahitajika. Wakati wa kuhubiri sio wakati wa kuimba, sio wakati wa kuomba. Tuko pamoja? Na wakati wa kuomba sio wakati wa kuimba. Umewahi kutembelea makanisa fulani fulani? Huku wako naimba, mwingine shaanza omba. Sasa unajiuliza, tuimbe tuombe? Tena matatizo, tena wote wanaomba mkavuyo, kila mtu oh baba, hiyo. Ukiona ile ni sadaka ya nani? Ya Kaini, sio ya Habili. Maana kila kitu lazima kifanyike kwa. Ukasoma Wakorintho wa kwanza 14:40 nasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Maana hata kitu kiwa kizuri, usipokifanya kwa utaratibu unaharibu mambo yote. Tuendelee. Kwa nini sadaka ya Kaini ilikubaliwa, ilikataliwa? Waebrania 11 mstari wa 4 inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya nani? Ya Kaini. Hii dhabihu iliyo bora ilikuwa ni dhabihu gani? Walawi sura ya 17 mstari wa 10 na 11 inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nini? Kwa hiyo Habili alijua kwamba ni wakati wa kuomba msamaha kwa nani? Kwa Mungu. Kaini naye alijua, lakini akafanya nini? Akapuuzia. Tena hawa wanaume walijenga vizuri, tuendelee. Walijenga vizuri sana. Kuna wengine wanasema oh, madhabahu ya Kaini ilikuwa ya bongo. Ni uongo. Kila mtu alijenga vizuri vizuri. Makosa yalikuwa ya Kaini ni yale. Sasa ni mengi, sijui kama nitasoma yote. Nisome ya wapi niache ya wapi? Okay. Kwa hiyo nataka hata niyasome na ujiulize, je, hauna hizo tabia? Tabia ya kwanza, alikuwa na fikra mbaya na aliendelea kuzilea ndani ya moyo. Nani mwenye haya wazaka mbaya hapa? Kwa mwenye haya wazaka mbaya. Lakini kwanza tuliona Kaini maana yake ni nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Si ni jina mzuri sana? Mtazita na watoto wenu eh? Tuendelee. Sasa alikuwa na jina nzuri, ila tabia zake zikawa mbaya. Alikuwa na fikra mbaya. Ya pili, aliendelea kuonyesha kutofurahia pigo. Yaani alipoona wazazi wake wamefukuza ndani ya Edeni, yeye akaendelea kuona Mungu alifanya, yaani akamnungunikia nani? Mungu. Ya tatu, hakutamani kuwa mkaribu kwa nani? Ninaposoma kila mtu ajichunguze, angalie kama naye hana hizo tabia. Ya nne, hakukubali kamwe utaratibu uliowekwa na nani? Alijiingiza sana, alikuwa anajiuliza hata shetani, oh, jani Mungu alimtupaka hapa kudunia. Na nyinyi mjiulizake. Na ilikuwa ni mawazo yake. Kumbe na wewe huko Kaini, utubu leo. Aliendelea kuzishakia ahadi za nani? Alishakia ukuu wa Mungu na haki yake, alikuwa mwenye hasira. Nani mhasirikake hapa? Na mhubiri nasema hasira ukaa kwa kifua cha mpumbavu. Nani mwenye haiko mpumbavu sahi hapa? Mwenye hasirika. Kumbe sote tuko wapumbavu. Tuache upumbavu sasa. Hakutii amri za nani? Za Mungu. Hakukubali shauri aliyopewa na mdogo. Yaani kuna watu wako hapa, hatumshauria namna gani hawezi fanya nini? Hao ni akina nani? Ni Kaini. Unamuonya wapi? Acha kariga zote, omwe ni kufa. Depuis tulianza tu wanasema energy, mshaiacha. Hivyo utakutana na wengine jana walikunywa. Wakaini wale. Maprimisi hapa zinakunyiwa, ndio hapana? Somo letu la kwanza mwanzo ilikuwa ni saa 2 mchana. Tulijifunza namna gani kuhusiana na nini? Mnakumbuka? Kuhusiana na mapepo. Tunaona mtu akifanya dhambi kwa na mapepo ngapi? 6,000. Maana kuna mtu kuna mapepo 6,000 za kuzini, mapepo 6,000 za kunywa kariga zote. Mshaona mtu anakunywa pombe?